Wanasema usimsifu anayekwenda mbio, msifu na anayemfukuza, sio? Na kwenye hii tunafukuzwa na wengi. Tunafukuzwa na Benki ya Dunia, tunafukuzwa na nchi ya Norway na Sweden, Umoja wa Nchi za Ulaya EU, Shirika la Fedha la Kimataifa IMF, Benki ya Maendeleo ya Afrika AfDB, Shirika la Maendeleo la Ufaransa. Hawa wametushika mkono kufanikisha haya, na tunawashukuru sana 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 wao kama mashirika, lakini na wananchi ambao pesa zimetoka kwenye nchi zao, wote tunawashukuru. Tunawaahidi kwamba pesa hii tutaitumia kwa madhumuni yaliyokusudiwa na watakwenda kuona mabadiliko kule chini kwa wananchi tunakokusudia kupeleka maendeleo. Mwisho kabisa ni wasisitize wakandarasi, contractors, ambao mmepata kazi hii. Nilikuwa nawatizama ndugu zangu wa Tanzania walivyokuwa wakisaini. Nikasema huko nyuma watu kama hawa wakipanda kusaini hapa, anakwenda kufanya vitu viwili, anaingia mitini. Akijua kwamba ile pesa aliyopewa kesha kata ya kwake, kesha mkatia aliyempa tenda, aliyemsogeza apate tenda, aliyefanya mlolongo. Akisha kuikata anabakiwa hana pesa ya kufanyia kazi. Anaweka vitu vidogo, anaingia mitini. Adha ataleta variation kupitia mlolongo ule ule. Kasemeni huko kwamba pesa haikutosha, pepe pepe, kumbe kesha igawa. Sasa ndugu zangu wa Tanzania mliopata hii kazi, kama mna huo mlolongo mtajijua wenyewe, mimi nataka kazi. Na hii sio kwa Watanzania peke yake, hata wageni wamekuwa wenyeji siku hizi. Mlolongo ni huo huo. Nachotaka ni kazi. Naomba sana, nendeni kafanyeni kazi kama tulivyokubaliana. Kama tulivyokubaliana. Tunataka kuona kule kwa wananchi mambo yanaonekana. Lakini jengine, malipo yao. Ndani ya serikali huko kuna sheria, sijui kanuni, mwongozo unasema hata miezi mitatu serikali inaweza kulipa. Sasa hayo sio kwa contractor hawa. Hawa na wadogo zaidi. Hapana. Unachukua contractor mdogo, unampa kazi, lakini anakuletea certificate, unaichelewesha miezi mitatu, humlipi. Akizubaa kufanya kazi kule, unasema umeshindwa kazi. Haiwezekani. Na hatuwakuzi. Ili tuwakuze, pay them on time. Amemaliza kazi, ameleta certificate, umekwenda kucheki, nani sijui mshauri wako, msimamizi wako akasema iko sawa, lipa. Pesa si ipo, mlipe. Tunawachelewesha, kazi zinachelewa, wananungunika, hata uchumi huko chini haukui, kwa sababu unapomlipa yeye ataenda kununua saruji, atanunua nondo, atanunua waya, atanunua nini nyumbani kwake huko, watanunua sembe, watanunua nini, pesa inazunguka. Lakini kwa makusudi tunakaa na fedha miezi mitatu hatulipe wakandarasi, wakati pesa uliiomba kwenye bajeti na ipo na umepewa. Sasa hii sio sawa. Kwa hiyo ili wafanye kazi vizuri, malipo yawe mbele. Ameleta certificate, umethibitisha hakufanya kosa, lipa. Lakini na wasimamizi, hasa wale wetu wa ndani, jamani, ukinunuliwa na ukithibitisha kazi mbovu, umebomoa taifa lako. Ile pesa ulionunuliwa utatumia siku mbili tu, utampeleka mwanao international school, fine, lakini umebomoa taifa lote kwa sababu umethibitisha kazi mbovu. Mtu anafanya kazi mbovu unamtizama tu, na kwa sababu umeshagaiwa basi unasema ndiyo sawa, una sign. Ni dhambi kubwa mno, kubwa mno kwa wale wa Tanzania tuliowaweka huko, mkatizamane huko, nendeni kafanyeni kazi yenu, tupate kazi ambazo zina ubora wake. Nimalizie kwa kuwashukuru tena wote mliohudhuria shughuli hii, lakini na wote mliopata contracts, kafanyeni kazi kwa ufanisi, na watu wote nawatakia majukumu mema na Mungu awape baraka kwa kuja kwenye shughuli hii.
Asanteni kwa kunisikiliza.